Kule Tanga kwamba kama waziri ninayesimamia ofisi ya TAMISEMI kwamba inakuwaje meya anaenda sengine kwa kauli iliyosema kwamba kumdhalilisha mwalimu. Nimetoa maelekezo katika kipindi mbalimbali kusema kwamba jambo la kwanza mimi kama nikiwa waziri ambaye nimepewa dhamana kusimamia watumishi takriban asilimia 72.6 ya watumishi wote wa umma katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na mimi najua kwamba watumishi hawa wanapofanya kazi kwa moyo, kwa hali nzuri, wataweza kudeliver vizuri, wataweza kuwasaidia wananchi vizuri. Na katika njia moja au nyingine inawezekana kuna mapungufu ya hapa na pale kama binadamu wengine wowote. Sisi sote kila mtu ana mapungufu yake katika njia moja au nyingine. Lakini tumetoa maelekezo kwamba watumishi hawa lazima wawe treated vizuri. Hii ndio agizo langu kubwa. Watumishi wetu wa umma wathaminiwe sana. Na hata kama kuna makosa tutumie utaratibu maalum, taratibu za kinidhamu. Na niwaombe sana viongozi wenzangu, tutumie vyombo vyetu. Meya, hata kama unaona kuna matatizo mahali fulani, kiongozi mwingine ukiona kama matatizo mahali fulani, nenda kwa mhusika, toa maelekezo jambo hilo lifanyiwe kazi. Kwa mfano, meya pale una mkurugenzi wako wa halmashauri ambao ndio accounting officer, ambao ni mkuu wa utumishi katika halmashauri ile. Kama kuna tatizo la aina yoyote unapolibaini, kwanza tusifumbie macho matatizo kama yapo, jambo la kwanza. Lakini tutumie njia sahihi zaidi ya kushughulikia matatizo hayo kama yapo. Sisemi kwamba nawakataza viongozi wasiende kutimiza wajibu wao, hapana. Watimize wajibu wao kufanya ufuatiliaji, maanake bila ufuatiliaji hakuna kinachoweza kufanyika. Viongozi watembelee mashule yetu, vituo vyetu vya afya, miundombinu ya barabara, kuangalia kila kitu kinachoendelea kwamba je, kiko sawa au kuna ukiukwaji wowote. Lakini kama kuna swala la kinidhamu au lingine lolote, tutumie zile njia muafaka. Na niwaombe sana viongozi wetu, tukifanya hivi tutakuwa tumeweza kusaidia sana umma wetu. Kwa hiyo kikubwa zaidi nielekeze kwamba viongozi tutumie njia muafaka za kushughulikia matatizo ya kinidhamu kama uzembe na kitu chochote. Na mimi naamini kama jambo hili likifanyika kwa utaratibu mzuri wa kufuata taratibu na sheria za utumishi wa umma, hakuna litakaloharibika. Sipendezwi sana. Sipendezwi sana kama kuna udhalilishaji wa aina yote, sipendezwi sana kwa sababu najua kwamba tunawademotivate watu, wanakosa hamasa ya kufanya kazi, wanajikuta kwamba wao wanapokuwa confidence inapotea wanapokaa katika mazingira ya kazi. Tuwape moyo watu wetu. Tukiangalia ufaulu kwa mwaka huu uliongezeka takriban kwa asilimia 4.9, almost 5%. Ni kazi kubwa ya walimu wanaendelea kuifanya. Ninaamini kweli kuna makosa ya hapa na pale bado yapo huko, na kuna baadhi ya maeneo mengine bado hali iko nani, lakini tufuatilie, tukemee, lakini tufuate njia muafaka pale ambapo unapoona kwamba jambo hili linataka taratibu nzuri za kiutumishi. Hayo ndio maagizo yangu. Kwa hiyo imani yangu ni kwamba matukio ambayo yanaweza katafasiriwa kwamba udhalilishaji wa watumishi, nadhani sio matukio mema na sipendi kuyaona yakiwa yanaendelea, kwa sababu hawa wanaotutumikia ni Watanzania wenzetu, ni wafanyakazi, lazima tuwape heshima yao ya kufanya kazi. Tukifanya hivyo, kama nilivyosema, si wakatazi viongozi wa kisiasa kwenda kutimiza wajibu wao. Wakatimize, wakatembelee mashule, wakatembelee vituo vya afya, wakatembelee barabara, wakatembelee vikundi, wakatembelee viwanda, maeneo yote wende wakatembelee na wakemee uovu wa aina yote unapotokea. Lakini katika swala zima huenda la kuwajibishana mambo ya kinidhamu, tuende katika chane ile ya utaratibu wa kinidhamu. Hapo tutakuwa tumetenda haki na kuhakikisha kwamba watu wetu na wao watajikuta kwamba wana confidence, wanafanya kazi kwa amani, na mwisho wa siku anajikuta mtumishi ambaye ameajiriwa na serikali hii ana amani muda wote wa kufanya kazi, hata kuwa na mashaka katika eneo lake la kufanya kazi. Na kubwa zaidi, niendelee kuwaomba watumishi wetu waendelee kujituma kwa ajili ya kuwatumikia Watanzania.